Usalama barabarani, tofauti na watu wengine wanavyofikiria kuwa labda jeshi la polisi peke yake na mamlaka ya usafiri na usalama barabarani kwa maana ya wizara nzima wana miujiza ya kusema kuanza siku fulani ajali kutakuwa hakuna, pasi na kushiriki wananchi kikamilifu.
Jumla ya makosa 2220 yameripotiwa mwezi wa Septemba 2021, ambapo makosa yote yamefanywa na wanaume, ambayo wilaya ya Kati ina idadi kubwa ya makosa ya barabarani 624 sawa na asilimia 28.1 kati ya makosa yote yaliyoripotiwa. Akitoa taarifa za makosa ya barabarani, mtakwimu katika kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ya Zanzibar, Asha Musa Mahfudh amesema takwimu za ajali za barabarani za mwezi Septemba 2021 zimepungua ukilinganisha na miezi mingine, ambapo jumla ya ajali 10 zimeripotiwa mwezi wa Septemba 2021. Kutoka wilaya Kaskazini A, Magharibi A na Magharibi B zimeripotiwa kuwa na ajali zaidi, nazo ni mbili kila wilaya, zikifuatiwa wilaya Kaskazini B, Kati, Kusini, Mkoani na Wete, ambapo kumeripotiwa ajali moja kwa kila wilaya. Aidha, wilaya ya Mjini, Wete, Micheweni na Chake Chake hakuwa na ajali zilizoripotiwa vituoni vya polisi mwezi huu.
Jumla ya ajali 10 zimeripotiwa mwezi wa Septemba 2021. Wilaya Kaskazini A, Magharibi A na Magharibi B zimeripotiwa kuwa na ajali zaidi ambazo zilikuwa ni ajali 2 kwa kila wilaya, zikifuatiwa na wilaya Kaskazini B, Kati, Kusini na Mkoani, na wilaya ya Wete na Mkoani ambao kulikuwa kuna ajali moja, ambapo mwezi wa Septemba 2021 wilaya ya Mjini, Wete, Micheweni na Chake Chake hakukuwa na ajali.
Akitoa mlinganisho ya makosa ya barabarani, Asha amesema ajali za barabarani kwa mwezi uliopita zimepungua kwa asilimia 33.3 kutoka ajali 15 kwa mwezi wa Agosti hadi ajali 10 za mwezi wa Septemba 2021, na kutoka mwezi wa Septemba 2020 hadi Septemba 2021 zimepungua kwa asilimia 9.1 kutoka ajali 11 mwezi wa Septemba 2020 hadi ajali 10 mwezi wa Septemba 2021.
Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwezi wa Agosti na Septemba 2021. Mlinganisho wa idadi za ajali za barabarani mwezi uliopita zimepungua kwa asilimia 33.3 kutoka ajali 15 kwa mwezi wa Agosti hadi ajali 10 kwa mwezi wa Septemba 2021. Mlinganisho wa ajali za barabarani kwa mwaka Septemba 2020 na Septemba 2021. Ajali zilizoripotiwa mwezi wa Septemba 2021 zimepungua kwa asilimia 9.1 kutoka ajali 11 mwezi wa Septemba 2020 hadi ajali 10 mwezi wa Septemba 2021.
Naye Koplo Ali Abdalla kutoka kikosi cha usalama barabarani makao makuu ya Jeshi la Polisi Zanzibar amesema kuwa upungufu wa ajali za barabarani kwa mwezi uliopita kutokana na jitihada za pamoja za Jeshi la Polisi, mamlaka ya usafiri wa barabarani na vyombo vya habari, kama hapa anavyoeleza.
Jitihada za pamoja, jeshi la polisi, mamlaka ya usafiri na usalama barabarani, ndugu waandishi wa habari, lakini vile vile na wamiliki wa vyombo vya habari vikiwemo vyombo vya habari za serikali, lakini pia shukurani zaidi ziende kwa jamii nzima kwa kufata ile miongozo na kanuni ya usalama barabarani, kwa sababu swala la usalama barabarani tofauti na watu wengine wanavyofikiria kuwa labda jeshi la polisi peke yake na mamlaka ya usafiri na usalama barabarani kwa maana ya wizara nzima wana miujiza ya kusema kuanza siku fulani ajali kutakuwa hakuna, pasi na kushiriki wananchi kikamilifu. Kwa hiyo mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa waandishi na vyombo vyote vya habari, lakini pia kwa wananchi. Lakini msisitizo ni bado tuna changamoto za ajali za barabarani, na kama takwimu zilivyoonyesha hapa kuwa asilimia kubwa ajali hizi zimetokana na mwendo kasi. Mwendo kasi ni chanzo kikuu cha ajali hapa kwetu Zanzibar, au tuseme pengine Tanzania nzima. Ajali mbili tunasema pengine uzembe wa dereva. Uzembe wa dereva yawezekana pale alipotakiwa asimame hakusimama, hakuwa na mwendo mkubwa. Lakini ukiona dereva amekwenda mwendo mpaka ameshindwa kuongoza barabara, ameingia porini, manake huyu alizidiwa na mwendo. Sasa tujiulize kidogo, la ilikuwaje pengine mpaka mwendo umekuwa mkubwa zaidi, wakati tunaamini kuwa dereva ni taaluma, dereva ni taaluma, na ndio maana anakwenda chuoni, anafanyiwa mitihani kwa sababu ni taaluma.
Aidha, Koplo Ali amesema bado ajali za barabarani imekuwa ni changamoto kubwa kutokana na matukio yanayoendelea kutokea, ambapo imeonekana asilimia kubwa ya ajali zinasababishwa na mwendo kasi wa dereva ambao wamekosa sifa za kuendesha vyombo vya barabarani, na kusema kuwa wale waliosababisha ajali watafanyiwa tena mtihani na watakaoonekana wamekosa sifa hufutiwa leseni zao kwa madereva, na wapo wanaopunguziwa daraja, pamoja na kutoa wito kwa madereva na kuwataka kuzingatia sheria na kushirikiana katika kuzuia ajali za barabarani.
Wanafikiria wanakuwa wanasahau. Hasa kama kuna kusahau, ndio pale tunapokuja na utaratibu wa kuwa tunawafanyisha tena mitihani. Lakini bado niombe jamii kwa pamoja tushirikiane katika hili, kwa sababu vitu vingine vinawezekana tu kabisa kufanywa na jamii. Mfano, una mwanao, ndugu yako, jirani yako, au pengine mtu ambaye una wako wa karibu, unaona kabisa anaendesha chombo lakini huna uhakika kama anayo leseni. Mfano hata mwanao, watu wanafanya hivyo, mwanao anamnunulia chombo lakini hamuulizi leseni iko wapi. Sasa bado tuna jukumu sisi kama jamii kuhakikisha kuwa sheria za usalama barabarani zinafuatwa, kwa sababu usipomuonya huyu mpendwa wako, mwanao, jamaa yako, rafiki yako, mumeo au mkeo, usipomkanya mapema, basi ndo hawa ambao wanatusababishia matatizo huku barabarani.
Ni vyema wananchi kujihadhari na kufuata sheria za barabarani ili kujiepusha na ajali za barabarani. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Farhat Saidi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.